Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa sahabatihi al-muntajabin. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa kwanza kuanza kwa udhuru. Udhuru wangu ni kwamba kwa ufupi ningependa nianze na hayo. Sasa nije kwenye maudhui yangu, kwa sababu wakati hatuna mwingi, nianze kueleza haya niliyokusudia kuyasema. Nasikia katika mazungumzo yenu hapa uliwahi kuzungumzia na habari ya mission na vision, kwa kuwatekana watu wawe na mission na wawe na vision. Sikuweko, nimeambiwa tu mmezungumza, lakini sijui kumezungumzwa nini. Kwa hivyo mimi katika huo wakati mfupi nilionao ningependa kuchangia hilo kwa upande mmoja. Siji moja kwa moja kwenye maudhui ambayo pengine mlizungumza hapa, lakini tuanze na mission ya sisi binadamu kuumbwa. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa lengo gani? Tukisoma Qur'ani tuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu binadamu isipokuwa iwe ni kwa ajili ya kuniabudu. Ndio kidasturi tunavyofasiri aya yenyewe. Neno kuabudu lina maana pana, lina na maana finyu. Maana finyu ni hizi ibada tunazozijua sisi: kuswali, kufunga, kuhiji. Hizi ndizo maana finyu. Lakini neno ibada lina maana pana zaidi, na ndiyo ambayo imekusudiwa kwa aya hii, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila wanitumikie. Ibada kwa maana ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ni maana pana zaidi, na utaona mara nyingi tukisoma tafsiri zetu za Kiswahili ufasiri liyabudun kwa maana hii hii tunayoielewa kwa ni kuabudu. Lakini mara nyingi ukisoma tafsiri za Kiingereza utaona hawakutumia neno worship sana, watakuwa wametumia neno serve, S-E-R-V-E.
Waumba mimi ila you serve me, not you worship me. Sasa maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtumikia ni pana zaidi kuliko ya kumwabudu. Maana ukichukulia wewe umeumbwa ili uswali, katika wakati wako wewe wa maisha yako waswali dakika ngapi zote swala zako ziswalizo, au ufunge au uhiji? Ikiwa unaumbwa kwa ajili ya hayo, badhani utakuwa sehemu kubwa ya maisha yako umeifanya hiyo kazi ya Mungu anayoitaka. Bila shaka itakuwa hukuifanya, kwa sababu haingii akilini kwa Mungu ankuumba wewe kwa sababu uswali. Sasa siku moja swala watakuwa dakika ngapi? Katika umri wako wote ukihesabu swala umfanya mara ngapi? Mungu atakuwa ameumba kwa ajili hiyo tu. Bila shaka ukitukua ibada kwa maana hii finyu, utakuwa hukuipata hii aya vizuri. Mungu amekuumba wewe ili umtumikie. Sasa wewe katika harakati zako zote uwe wafanya yale yanayomridhi Mwenyezi Mungu. Lakini sasa yeye huyu Mwenyezi Mungu tutamtumikia vipi? Sisi wenyewe peke yetu bila ya msaada hatuwezi kufahamu namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili kuifanya kazi hii anavyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametusaidia kwa kutuletea watu wa kutufundisha. Mwenyezi Mungu ametuletea mitume. Mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu kutufundisha sisi namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hii ndio kazi kubwa ya mitume. Na mitume wametumwa tangu mwanzo wa dunia. Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga namna ya kutuma mitume. Kuelewa hikma ya Mwenyezi Mungu kutuma mitume namna alivyowatuma, itabidi tuangalie tarehe ya mitume. Tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ametuma mitume kwa daraja. Mitume wenyewe tuambiwa hawakuja wote kama alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wametumwa kwa karne nyingi, na tunahakikishiwa katika Qur'ani kwamba hakuna watu ambao hawakutumiwa mtume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, kila umma umetumiwa mtume. Tunavyoelezwa ni kwamba Jumla ya mitume waliotumwa kwa nyumati zao ni 120,000, 124,000. Hawa kila mmoja ametumwa kwa umma wao, na kila mmoja amepewa ujumbe wa kuwapa watu wao, lakini kila mmoja ametumwa kwa watu wake tu. Kulielewa hili, tuelewe namna ya Mungu alivyomuumba binadamu. Sisi binadamu tumeumbwa, tumezaliwa wachanga, tumekuwa mpaka tumekuwa watu wazima. Lakini ukimwangalia binadamu alivyokuwa, ukimwangalia mahitaji yake, mtoto mchanga kwanza chakula chake kikubwa ni maziwa, ni maziwa ya mamake. Atakuwa kwa maziwa. Maziwa yenyewe katika uchunguzi uliofanywa na wataalamu wasema yale maziwa ya mama si namna moja. Mwenyezi Mungu amemuumbia binadamu yale maziwa, kila akikua yale maziwa ya mama yabadilika kufuatana na umri wa mtoto. Kila akikua yale maziwa mepesi yawa mazito. Wataalamu ndipo walipogundua. Kwa hivyo yule mtoto aleleka kwa kiwango cha maziwa alichojaliwa kunyonya kwa mamake. Kisha chakula kile kile, afika wakati maziwa hayamshiki, atapawa chakula kizito, aendelee hivyo kidogo kidogo chakula. Mama sasa hamlishi tena chakula ambacho hakimshiki kwenye matumbo. Yote ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakuwa mazito, atapanda mpaka itakuwa maziwa sasa hayamfai tena. Hayamfai kwa maana kwa kuwa hayamshibishi. Ataanza kufanyiwa chakula chepesi chepesi, kipondwe pondwe, alishwe kidogo kidogo. Kila akikua chakula chazidishwa kuwa kizito, mpaka atakapofika wakati ambapo tena aweza kula wali, aweza kula muhogo, aweza kula ndizi, kisha ndio aendelee kukua. Sasa akishafika daraja ile, akishakuwa mtu mzima, ndio atakula chakula, kila chakula kinacholiwa na kila mtu. Ameshabaligh sasa, ameshakuwa mtu mzima. Sasa na binadamu katika maisha yake amekuendelea akikua mpaka tukafika hapa tulipo. Kimaendeleo, binadamu wa nyuma hakuwa na maendeleo haya tunayoyaona sisi sasa hivi. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume kufuatana na kiwango cha maendeleo ya binadamu. Mungu hakuanza kumleta mtume kwa watu wote. Amemleta mtume kwa watu fulani na watu fulani na watu fulani, na kila mmoja amepewa ule ujumbe, ameletwa mtume, alipewa ujumbe unaofuatana na kiwango cha wale alikotumwa kwao, awaeleze yale ambayo yatawafaa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba kila umma aliwapelekea mtume wao. Ikaendelea mpaka mwisho, akatumwa mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akatumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuwa ndiye khataman nabiyyin, ndio mwisho wa mitume. Baada yake yeye hakuletwa mtume tena mwingine. Sasa suala hapa inayokuja ni hii: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa ni mtume wa mwisho. Binadamu ndio basi tumeshafika kikomo chetu. Ikiwa kabla yake yeye kukiletwa mitume kwa kila umma, akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, inamaanisha kwamba binadamu hawana haja tena ya kuletewa mtume mwingine? Twatosheka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kuliweka hili wazi zaidi ni kwamba mtume ameletwa, amefundisha aliyoyafundisha, ameatia maanani ya mitume waliokuwa kabla yake, akatufundisha. Kisha baada ya kuimaliza kazi yenyewe akatangaza, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Akaonesha kwamba ameshaikamilisha hii dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilishia mimi dini yenu. Yani ile kazi iliyofanywa na mitume waliotangulia wote, ikifikia kwake yeye, yeye ameikamilisha. Kwa hivyo, na huku Mungu asema hakutuumba sisi ila tumtumikie. Sasa Muhammad ndo ashatufundisha namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Hapana haja tena ya kuja mitume wengine. Ikiwa ni hivyo, sasa binadamu yuko katika hali gani? Hataki tena uongozi wowote. Baina ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa sallam mpaka hivi sasa hapakutokea matatizo ambayo yahitajia uongozi wa mtume. Yuwapi mtume ambaye matatizo yetu yanatutokea tutapata ufumbuzi? Mitume ameletwa kutufunza, Muhammad ameletwa wa mwisho. Nani atakayetufunza?
Kutokea matatizo ambayo hayakuweko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani sasa atatutatulia? Ikiwa hakuna tena wa kututatulia, je, lile lengo la Mungu la wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun litatimiaje? Nani atayetuongoza namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu katika situation hii tulionayo? Kuna mambo yametokea ambayo hayakuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu, ulimwengu umepanuka sana, wameyajua mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichika. Sasa mambo kama yale ya matatizo yale yakitokeana yatatatuliwa vipi? Hili ndilo suala kubwa ambalo yataka tulishughulikie. Tukitaamal sana, tukiangalia hii aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kabla ya kushuka aya hii palitokea mambo gani? Kabla ya kushuka aya hii ya al-yawma akmaltu lakum dinakum, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akateremshiwa aya ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Mungu amwambie mtume afikishe yale aliyomteremshia. Ndio mwisho amaliza tena, ndio ataka kutuondokea. Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya kuambiwa kwa wa illam taf'al fama ballaghta risalata, ujumbe tuliokupa sisi tukakufanya mtume wa mwisho, kuna mambo yatangaze hivi sasa, na ikiwa hukuyatangaza haya utakuwa hukufanya ujumbe wako, itakuwa kama mfanya kazi ya bure. Tangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio baada ya hija yake akakusanya watu akawatangazia haya aliyoambiwa yatangaze, na ikiwa hukuyatangaza utakuwa hukufanya kazi yako. Na hapa ndipo akatangaza katika khutba yake ya Ghadir kueleza kwa kuwa yeye sasa ashafika tena mwisho wake, ataondoka. Lakini kabla ya kutangaza kuwa ataondoka, akatangaza kuwa nani ataendelea na kazi yake ambaye si mtume. Hakuna tena mtume. Mtume ni Muhammad, ndiye wa mwisho. Lakini kazi ya mitume itaendelea kwa sababu dunia haijamalizika. Mwenyewe Mwenyezi Mungu katika mipango yake Kulikuwa na kipindi akatuma mitume, kisha mitume wakakoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema yeye aondoka na atuachia nini? Pale kama mjuavyo, hatuna haja sisi ya kudondoa. Mtume akatangaza kwa kuwa Ali ndiye atakuwa atashikilia uongozi wa Waislamu baada yake. Kwa hivyo kipindi cha mitume kimekoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo haimaanishi kwamba hakutakuwa tena na uongozi wa kuwaongoa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kwa kuwa watakuwako watu ambao wataendelea na kazi ya mitume, lakini hawaitwi mitume. Na wa kwanza ni Ali. Kwa hivyo fikra ile ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa kuwa bado ins wal jinni wakaliko, kazi haikomi, itaendelea, lakini haitaendelezwa tena na mitume, itaendelezwa na mawasii wa mitume. Akaieleza kwa vizuri sana, sina haja ya kuingia hotuba ya Ghadir, lakini jambo muhimu ni kwamba alikuwa na maneno mengine aliyoyasema, kwa kuwa Ali ni wa kwanza, lakini watakuweko 12, na kama riwaya zilivyo wakatajwa katika riwaya hizo. Lakini muhimu alilowahimiza watu ni kwamba mimi naondoka, ndiye mtume wa mwisho, lakini yale mambo ambayo mitume wangeyatumikia hayatakoma, yataendelea. Qur'ani nimewachia, imeeleza kila kitu kilivyoelezwa, na baada ya hapo maelezo ya Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani, makusudio ya aya ambazo pengine hazikuwafunukia nyinyi, mtayapata kwa nani? Hamtayapata kwa mitume, kwa sababu hakuna mtume tena. Mtayapata kwa hawa. Qur'ani nimewaachia, na watakao wafasiria Qur'ani nawaachia. Ndio aliposema kwa mimi nawaachia nyinyi vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea, kitabu Allahi wa itrati ahla baiti. Nawaachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na jamaa zangu, ahlu baiti wangu. Hawa ndio ambao wataendelea na uongozi wa kuwaongoa watu. Hawa ndio watakaoendelea kuifanya kazi iliyokuwa ikifanywa na mitume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume kwa kuwa atangaze, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, yatangaze haya aliyoyatangaza. Sasa kuyatangaza haya ndio amekamilisha ule ujumbe wake. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaeleza watu katika khutba ndefu, nimesema sina haja ya Ieleza na hakika nyote mwaijua. Aliwauliza kwa nimefikisha, hal ballaghtu, je, haya nilioambiwa balligh ma unzila ilaika, nimefikisha? Wakashuhudia wote waliohudhuria pale kwa umefikisha. Baada ya ashapata hakikisho la watu kwa wamefikisha,